أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza nawapeni hongera kwa kuweza kushiriki Aljumaa hii ya mwanzo katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, mwezi ambao una tukio moja kubwa muhimu na zito, tukio ambalo halitosahauliwa na waungwana, tukio ambalo halitoacha kuadhimishwa na watu wenye akili, tukio ambalo halitoachwa kuenziwa na watu wanaojua fadhila, tukio ambalo halitosahauliwa na watu wanaopenda Uislamu. Tukio hilo ni tukio la kuzaliwa kiombezi wetu, mwokozi wetu na mtume wetu na kiongozi wetu na mtume wa mwisho ambaye hakuna mtume baada yake yeye, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu kwa sifa nyingi ndani ya Qur'an, amemsifu kwa sifa kemkemu zilizopokewa na vitabu vya hadithi na vitabu vya tarikh. Katika yaliyopokewa ndani ya Qur'an ni yale maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayosema, hakika amewajilieni nyinyi mtume anayetokana na nyinyi. Mtume huyu yale ambayo yalikuwa yakiwataabisha yeye yalikuwa vile vile yakimtaabisha. Changamoto mlizokuwa nazo zilikuwa na yeye vile vile zikimkera. Alikuwa na pupa kwenye kuwasaidia, lakini kwa waumini alikuwa ana upole na ana huruma. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambaye mwezi huu wa Rabiul Awwal tunakumbuka kuzaliwa kwake na mazazi yake, Leo tutaelekeza kuzungumzia baadhi ya sifa zake. La kwanza tutaanza kuiangalia nasabu yake ambayo ina sifa nyingi nzuri, na nasabu hii wote waliotajwa katika nasabu hiyo ima walikuwa ni mitume au walikuwa ni mawasii wa mitume waliopita. Nasabu ya Mtume Muhammad kuanzia baba yake mpaka kufikia Adam, ima kizazi chake hicho kilikuwa ni mawasii wa mitume au walikuwa ni mitume au walikuwa manabii, watu waliotumwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Ud ibn Udud ibn Humaysi' ibn Yashhab ibn Nabat ibn Humail ibn Qaidar ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Tarikh ibn Nahur ibn Ashu' ibn Ar'us ibn Faligh ibn Abir ibn Abir ambaye ni Hud an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ibn Shanih ibn Arfakhshid ibn Sam ibn Nuh, nabii wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ibn Nuh ibn Lamak ibn Mutawalshih ibn Akhnukh ibn Idris, nabii wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ibn Idris ibn Yard ibn Qainan ibn Anush ibn Shith ibn Adam sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni nasab ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuanzia Abdullah baba yake mpaka kufikia kwa Adam alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Na ni nasab ambayo imegubikwa ima ni mitume au imegubikwa ni mawasii wa mitume. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni uzazi wake, kizazi hiki. Kizazi hiki tunasoma katika vitabu vingi, ikiwemo kitabu kinachoitwa Tabaqatul Kubra ya Ibn Saad katika maulama wa Kisunna, kitabu kinachoitwa Musannaf ya Ibn Abi Shaiba katika maulama wa Kisunna, kitabu kinachoitwa Dalailu Nubuwa cha Abu Nuaim al-Asbahani katika maulama wa Kisunna, na Dalailu Nubuwa ya al-Imamu al-Baihaqi katika maulama wa Kisunna, Ad-Durrul Manthur ya al-Imamu Suyuti katika maulama wa Kisunna, lakini vile vile na maulama wa Kishia kama vile kwenye Rawdatul Kafi ya Thiqatul Islam wal Muslimin Al-Sheikh Al-Kulaini rahimahullah, na vile vile Al-Allama Al-Majlisi kwenye Biharul Anwar, na vile vile Al-Allama Al-Arbali kwenye Kashful Ghumma. Hawa wote wametaja hadithi kutoka kwa Al-Imam Jaafar as-Sadiq, Muhammad Jaafar as-Sadiq, kutoka kwa baba zake mpaka kwa Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-Imam Zainul Abidin hadithi hii anainyanyua kwa Mtume kwamba Mtume amesema hivi: Innama kharajtu min nikah wa lam akhruju min sifah min ladun Adam lam yusibni min sifahi ahli aljahiliyati shay lam akhruj illa min tuhurihi. Naomba salawatu. Innama kharajtu min nikah, hakika hapana vingine mimi nimetoka katika ndoa, nimezaliwa katika ndoa. Lam akhruj min sifahin min ladun Adam, sijatoka kizazi changu chote kutoka nje ya ndoa, kutoka kuanzia Adam. Alafu lam yusibni min sifahi ahli jahiliyati shay, sijapata. Pointi muhimu nzuri hii sana. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika nasabu yangu haijawahi kunigusa mimi, haujawahi kunigusa mimi aina yoyote ya uchafu wa kikafiri. Haujawahi kunigusa mimi aina yoyote ya uchafu wa kikafiri. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo ukiisoma nasabu ya Mtume Muhammad kuanzia Abdullah mpaka kufika kwa Adam alayhi salam, watu hawa wote kwanza wamezaliwa katika ndoa, pili hawakuguswa na kitu chochote ambacho kina mahusiano na ukafiri. Kwa mfano, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa mfano watu hawa hawajasujudia sanamu hata siku moja. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Watu hawa hawajasujudia sanamu, lakini si hivyo, watu hawa hawajamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, watu hawa hawajazaliwa nje ya ndoa. Na haya ni mambo muhimu ya kuyatambua katika historia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innama kharajtu min nikah wa lam akhruj min sifahin min ladun Adam lam yusibni min sifahi ahli aljahiliyati shay lam akhruj illa min tuhur. Kwa hivyo wale wenye dhana na nadharia na fikra ya kufikiria, sio ya kufikiria, na nadharia ya fikra ambayo haifikiriki, kwamba baba yake Mtume alikuwa kafiri, hawa hawajautambua Uislamu na wala hawajamtambua Mtume Muhammad. Lakini si hivyo, wale wanaodhani na kufikiria na kusema ya kwamba mama yake Mtume alikuwa kafiri, hawa hawajaitambua historia ya Mtume Muhammad na wala hawajamsoma vizuri Mtume Muhammad. Uchafu wa kikafiri haukumgusa hata siku moja. Kwa hivyo baba zake walikuwa ni muwahidun. Allahu akbar. Baba zake, babu zake walikuwa wote ni watu wa tauhid, ni watu wa la ilaha illa Allah. Baba zake Mtume sallallahu alayhi wa ali alikotokea katika mgongo wake hakuna hata mmoja amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yusibni min sifahi ahli aljahiliyati shay. Sifa ya pili katika hutuba yetu ya leo ya Aljumaa. Sifa ya tatu ya kuzungumzwa katika sifa zake nyingi, naomba sifa hii tuisome kwenye vitabu vingi tu vya Kisuni na vitabu vya Kishia, lakini nitataja vitabu vya Kisuni vichache.
Nitataja Sunanu Tirmidhi ya Al-Imamu Tirmidhi, Dalailu Nubuwa ya Abu Nuaim Al-Asbahani, Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbali, na vile vile Albidayatu wan Nihaya ya Ibn al-Athir. Mabwana hawa wananakili hadithi na nainakili kutoka kwa Tabaqatul Kubra ya Ibn Sa'ad. Anasema Ibn Sa'ad, qala Rasulullah, ana sayyidu wuldi Adam yawm al-qiyama. Eh wallah. Ana sayyidu wuldi Adam yawm al-qiyama wala fakhr, wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhr, wama min nabiyyin yawmaidhin Adam faman siwahu illa tahta liwa'i wa ana awwalu man yanshaqu anhu al-ard wala fakhr.
Salawatu ala Muhammad.
Ana sayyidu wuldi Adam yawma alqiyamati wala fakhr, mimi ndiyo sayyid, mimi ndiyo bwana wa wanadamu wote siku ya Kiyama, na wala kulisema hilo sijifakharishi. Mtu asije akasema Muhammad anajifakharisha, la wala fakhr, ana sayyidu wuldi Adam, mimi ndiyo bwana wa wanadamu. Sasa wale ambao mpaka leo bado wanadai kwamba sayyid, huwezi ukamuita mtume sayyid, wende wakasome vizuri, wende wakapige magoti kisawasawa, watambue ya kwamba hata Mtume Muhammad ni sayyid, na wala si bid'a na wala si haram kusema sayyiduna Muhammad, bali ndiyo sawasawa. Yeye mwenyewe anasema ana sayyidu wuldi Adam. Na sisi wafuasi wa Ahlul Bait na sisi Shi'atu Ali Muhammad, sio Mtume Muhammad kwetu ni sayyid, hata kizazi chake, hata watu waliotoka kwenye mgongo wake wanaojulikana kwa jina la masharifu, kwetu sisi ni sada, kwetu sisi ni masayid. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema ana sayyidu wuldi Adam yauma alqiyama wala fakhr, mimi ndiyo bwana wa wanadamu siku ya Kiyama. Ha, virozo na maajabu. Wa biyadi liwa'ul hamdi yauma alqiyama, bendera ya hamd, bendera ya kuwaelekeza watu warejee wapi siku ya Kiyama. Bendera hiyo itakuwa kwenye mikono ya nani? Itakuwa kwenye mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo mitume wote siku ya Kiyama, watu wote siku ya Kiyama, wapi pa kukimbilia? Siku zote watu wanaelekea na kukimbilia pale kwenye bendera. Kwa hiyo kimbilio litakuwa ni wapi? Kimbilio litakuwa ni kwa Mtume Muhammad. Lakini si hivyo tu, wama min nabiyyin yawmaidhin, na hakuna mtume yoyote siku hiyo, kuanzia Adam, kutoka Adam na mitume wote, Musa, Isa, Ibrahim, Nuh, mitume wakubwa hao wote tahta liwai, watakuwa chini ya bendera yangu.
Abil Qasimi Muhammad.
Na ndiyo maana waliomtambua Mtume Muhammad kwamba ni mtu mzito kama hivi, ni bwana wa wanadamu wote, lakini watu wote watakuwa chini yake, hata Adam alayhi salam. Watu waliomtambua ndiyo pale wakatengeneza vitabu kumsifu bwana mkubwa huyu. Al-Allama Al-Hindi, mwanawachuoni mkubwa na mshairi mkubwa aliyeandika kasida kubwa ikijulikana kwa jina la Al-Kauthariya, Al-Kauthariyatul Khalida. Mwanawachuoni huyu kutoka Najaful Ashraf, mwanawachuoni huyu Al-Hindi aliandika kasida hii ambapo kulingana alivyomsifu mtume na alivyomtambua mtume, Al-Allama An-Najafi sahibu al-Jawahir Akamwandikia barua akamwambia, na kuomba thawabu za kasida yako ya kumsifu Mtume Muhammad, naomba thawabu zake unipe mimi, mimi nikupe thawabu za kitabu changu cha Jawahirul Kalam, ambapo ni kitabu leo hii hakuna mtu anakuwa mujtahid, hakuna mtu anakuwa mufti pasi na kusoma kitabu kinachoitwa Jawahirul Kalam. Lakini Al-Allama An-Najafi anamwambia, kwa sababu ulivyomsifu Mtume Muhammad kwenye Al-Kauthariyatul Khalida, naomba thawabu za kasida zije kwangu nikupe thawabu za kitabu changu cha Jawahirul Kalam.
Sallu ala Muhammad.
Bado salawatu hii haiendi sawasawa na Al-Kauthariyatul Khalida na thawabu nyingi za kumsifu Mtume kwenye Al-Kauthariya, bado salawatu haijakuwa sawasawa. Amufallaju thagharika am jawhar wa rahiqu ridabika am sukar qad qala lisani'ika qad qala lithagrika sani'uhu inna a'tainaka al-kauthar. Naomba salawatu. Al-Allama Al-Hindi anasemaje? Anamwambia Mtume, mtu akiangalia meno yako hayajakamatana, yameachana achana, lakini hapo yalipoachana, ukizungumza nuru inatoka kwenye meno yaliyoachana achana, alafu sijui mate yako yakitoka harufu yake, ladha yake, tamu yake, sijui ni sawa sawa na sukari au sijui ni sawa sawa na asali. Naomba salawatu. Walivyo waliomtambua Mtume kisawasawa ya kwamba ni sayyidu wuldi Adam, waliomtambua Mtume kisawasawa kwamba biyadihi liwaul hamd, waliomtambua Mtume kisawasawa ya kwamba ma min nabiyin yaumaidhin Adam faman siwahu illa tahta liwai, waliomtambua Mtume hivyo kwamba Mtume ndiyo bwana wa wanadamu wote, na liwa, bendera siku ya Kiyama itakuwa kwenye mkono wake, na mitume wote watakuwa chini ya bendera ya Mtume Muhammad, yeye mwenyewe atakuwa ndiyo yuko mbele. Na ndiyo maana waliomtambua Mtume hivyo wakaweka hishma maalum wakati akitajwa Mtume. Kuna mahala tukifika lazima tusimame ihtiraman lah. Akazungumza mwenye Barazanji maneno mazuri ya kupendeza na ya kufurahisha, ya kwamba maulama dhau riwayatin wa rawiya, wanaotambua hadith kwamba ikifika mahala fulani watu wasimame ijlalan li Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wakataja mengi makubwa ya kwamba hata kuzaliwa kwake hakukuwa kwa kawaida. Mazazi ya Mtume Muhammad si mazazi ya kama mimi na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wake. Lakini jingine Mtume anasema wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard wala fakhr, na mimi ndiyo mtu wa kwanza watu watakapofufuliwa siku ya Kiyama, kaburi la kwanza litakalopasuka kutoka ni kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bado tunaendelea na kuzitaja sifa za Mtume Muhammad kwenye kipindi hiki ambacho wenye akili wanasherehekea kuzaliwa Mtume Muhammad, wenye dhamira wanasherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, wenye utu na wanadamu wanakumbuka mazazi ya Mtume Muhammad. Lakini waliokosa dhamira, waliokosa huruma, waliokosa uungwana, waliokosa utu, waliokosa fadhila, ndio wanaoleta wasiwasi Na kuwatia watu shaka ya kwamba je, kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad kunafaa au hakufai.
Labbaika ya Rasulullah.
Labbaika ya Rasulullah, ya Rasulullah, labbaik. Katika watu wenye dhamira na akili na ufahamu ni hawa Watanzania Waislamu. Leo katika mwambao wetu huu wa Afrika ya Mashariki kumejaa kitu kinachoitwa hauli. Utasikia hapa Dar es Salaam hauli ya Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi. Utasikia hapa Dar es Salaam hauli ya Sheikh Nuruddin Hussein Ash-Shadhili. Utasikia hapa Dar es Salaam hauli ya Sheikh Muhammad Ramia. Utasikia hapa Tanzania hauli ya Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi. Utasikia hauli ya Sheikh Sulaiman ibn Mbwana Al-Kamadhi. Utasikia hauli ya Sheikh Shaaban ibn Hariri na hauli za maulama wengi. Why Watanzania wanafanya hauli kwa maulama wao? Kwa sababu Watanzania ni waungwana, kwa sababu Watanzania hawasahau fadhila, kwa sababu Watanzania wanatambua nafasi ya mabwana wakubwa niliyowataja. Watanzania wanatambua nafasi ya Sheikh Hassan bin Amir, na ndiyo maana ana kumbukumbu yake, na ndiyo maana kuna hauli yake, kwa sababu ni waungwana. Kwa hivyo waendelee na uungwana wao, na hao wote niliowataja kiongozi wao na wakukumbukwa mno hakuna kama vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini si hivyo tu, sisi wa Tanzania tunawakumbuka hata watu ambao wamefanya mambo mazuri kwa ajili yetu sisi kama Watanzania. Tunawakumbuka, tunawaenzi. Tunayo siku tunayoita siku ya mashujaa. Kwa nini kuwakumbuka mashujaa wetu? Kwa nini dhikra ya mashujaa wetu? Kwa nini hauli ya mashujaa wetu? Kwa sababu Tanzania hii, lau si hao mashujaa wetu, tusingekuwa na Tanzania hii. Lakini kuna watu waliotufanyia mambo mazuri, wakasababisha umoja wetu, wakasababisha leo hata wende kijiji cha aina gani tunazungumza lugha moja, lugha ya Kiswahili. Hata wende mtaa gani huwezi kumpata Mtanzania ambaye hajui Kiswahili. Tunamkumbuka mtu ambaye sisi leo tumekuwa na amani katika nchi hii, mpaka tunajulikana Tanzania ni kisiwa cha amani, tukaweka kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni waungwana, kwa sababu ni watu ambao wala tansawul fadla bainakum, ni watu tunaokumbuka fadhila, ni watu tunao anayetutendea mema basi hatumsahau katika historia yetu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, wale wanaokuwa na shakashaka, je, tumkumbuke mtume? Hakuhitajiki ilmu kubwa ya kwenda kusoma hauza Najaful Ashraf miaka 20. Ni tendo la akili na uelewa na kufahamu. Yoyote aliyetufanyia jambo jema, basi utu unatuambia tusimsahau, na hakuna kama vile muokozi wa umma huu aliyetuletea mabadiliko katika umma huu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi awe ni sababu ya kutukusanya sisi sote Waislamu. Mtume Muhammad awe ni sababu ya kutuunganisha. Mtume Muhammad awe ni sababu ya kutengeneza umoja wetu. Mtume Muhammad awe ni sababu na mauli tunazozifanya zilizoanza ziwe ni chachu ya kuondoa kunyanyapaana, ya kuondoa Kusikiana vibaya kati ya madhehebu zote za Kiislamu. Mtume Muhammad alikuwa ni chachu ya umoja, ni sababu ya mshikamano, ni sababu ya watu kukaa vizuri, ni sababu ya watu kuvumiliana. Maulidi zinazofanyika katika kila mtaa ziwe ni sababu ya kuunganisha Waislamu, ya Waislamu kuelewana, ya amani yetu ya Tanzania kuenziwa, utulivu wetu na kuvumiliana kwetu. Lakini mwisho, hakuna jambo zuri linalofurahisha katika maulidi zinazofanywa kwenye ardhi hii kama zile maulidi ambazo wanaalikwa watu wa dini nyingine na dini tofauti, ishara ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali masomo yake yalikuwa ni masomo ya umoja, mshikamano, kuvumiliana na watu wote kukaa pamoja. Mwenyezi Mungu tunakuomba utubariki kwa Mtume Muhammad, utuondolee matatizo kwa baraka ya Mtume Muhammad, utuondolee changamoto tulizokuwa nazo kwa baraka ya Mtume Muhammad, utuondolee maradhi tuliyokuwa nayo kwa baraka ya Mtume Muhammad, utufungulie milango ya riziki kwa baraka ya Mtume Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.